Matamshi kama yale ambayo nimesikiliza na wengine waliotamka, unaweza ukaona kwamba ni matamshi ambayo hivi unaweza ukazunguka na gari lililobeba watu 100,000. Nimemsikia hata nani, nadhani mwanaharakati mmoja. Kampeni za Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu 2025 zimeshangaza wengi kwa sababu ni kampeni ambazo kwanza zimebeba mambo makubwa matatu tangu zimezinduliwa. Zimebeba wingi wa watu ambao kwa kweli hadhara ambayo imejitokeza katika viunga vya kampeni za CCM tangu zinazinduliwa Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka Dodoma na zinakoendelea kote nchini, ni watu ambao kwa kweli wengi ambao walikuwa wanatamani pengine kwamba labda kampeni zingelidoda au watu wasingejitokeza, wamewashangaza sana. Lakini ndani ya watu hao, jambo la pili ambalo naliona ndani ya hizi kampeni ni hamasa kubwa ambayo imo ndani ya wale watu, kwamba ni watu ambao ni wengi wanazihudhuria kampeni, wanasikiliza sera, lakini kubwa ambalo limo ndani ya watu ni watu ambao unawaona wana hiari, ni watu ambao wana hamasa, ni watu ambao wana shauku ya kusikiliza, lakini watu ambao unawatizama kama ambao wanaona kila ambacho kinaelezwa ndani ya viwanja vile, kwa maana ya sera za wagombea wetu zinawavutia. Lakini la tatu ambalo limo ndani ya kampeni hizi ni usasa, yani ni uweledi ambao unaonekana kwa wagombea wetu, hasa kwa mgombea wetu wa kiti cha urais, kwa namna ambavyo anawasilisha hoja lakini pili anawasilisha ahadi, lakini tatu anafanya uchambuzi wa mambo katika hali ambayo inamfanya kila anayesikiliza angalau anaweza kuelewa kwa lugha rahisi ambayo inaendana na jamii husika. Kwa hiyo haya ni mambo matatu ambayo ukitathmini tangu tarehe 28 mpaka leo tarehe 2, unaona kwamba kampeni za Chama cha Mapinduzi zimekuwa ni mafanikio makubwa sana kuliko hata ilivyokuwa inafikiriwa na wachache. Na kwa kweli sisi tunadhani kwamba wapo watu ambao walikuwa na shauku ya kuona pengine kampeni zingelipata watu, walikuwa na shauku ya kuona pengine watu wangelikuwa wachache zaidi ili waweze kuzodoa, ili waweze kusema si mnaona tulisema. Sasa hili la nyomi ndani ya kampeni za CCM, hili la uungwaji mkono ambao rais anaupata kila anapokanyaga, lakini hili la hamasa kubwa ambayo inaonekana ndani ya viwanja mbalimbali vya kampeni limewakatisha tamaa wakosoaji wengi, na kwa kweli katika kukata kwao tamaa ndio maana sasa unaona ile hoja ya kwamba mikutano itasusiwa ni kama imekufa. Sasa watu wanakuja na hoja nyingine ambazo pengine wanajaribu kuonesha kwamba kampeni hatujasikia ajenda kuu ni nini, lakini yuko mmoja kwa mfano nimemsikia Dr. Silaha pia akijaribu kueleza kwamba ahadi zilizoko ndani ya ilani ya CCM inaeleza tu tutafanya, lakini haielezi itafanya nini, itafanyaje, kwa namna gani. Sasa kwa kweli matamshi kama yale ambayo nimesikiliza na wengine waliotamka, unaweza ukaona kwamba ni matamshi ambayo kwanza yamekosa uweledi, lakini pili hayana utafiti, na tatu ni matamshi ambayo yana misingi ya hila. Ukisoma ilani hii ya Chama cha Mapinduzi kwa kurasa zake zote, kwa mfano ukisoma katika ahadi ya CCM inayoeleza hapa kwamba tutaimarisha na kukuza sekta za kimageuzi za uzalishaji. Sasa hii ni main. Ukija ndani hapa kwa mfano itaifanyaje katika kuimarisha sekta za uzalishaji, tunaeleza kwa mfano katika kuongeza tija katika kilimo. Ilani yetu hii inaeleza kwa mfano tutafanyaje kuongeza tija katika kilimo. Moja, kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora na bei nafuu. Mbili, kuendelea kutoa ruzuku ya pembejeo mbalimbali kwa wakulima ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuongeza tija. Tatu, tutafanyaje kuboresha na kuongeza miundombinu ya umwagiliaji itakayoongeza eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hektari hizo mpaka mwaka 2024 mpaka hektari 500,000 mwaka 2030. Nne, kuimarisha upatikanaji wa zana za kisasa kwa uzalishaji wa vituo vya utengenezaji na zana za kilimo ikiwemo kununua na kusambaza matrekta 10,000. Tano, kupitia upya mifumo ya uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifumo misitu kwa lengo la kunufaisha wakulima, miongoni mwa ufafanuzi mwingine. Sasa haya Ndio yanayoelezwa na wale ambao wameshakatishwa tamaa na wingi wa watu wanaojitokeza kwenye kampeni, kwamba tunaona ilani lakini haielezi itafanyaje. Ilani itasema tutafanya, lakini haifafanui kwamba watafanyaje, kwa mfano katika kuboresha kilimo. Hawafafanui kwa mfano watafanyaje katika kuimarisha ustawi wa maisha ya watu. Lakini ukweli ni kwamba wanahabari na Watanzania, kwamba ilani hii imefafanua kwa kina kila kipengele na kila hatua kwamba tutafanya hiki kwa namna hii hii na hii, kama ambavyo nimewasomea hivi. Kwa hiyo kinachozungumzwa kuanzia yule aliyezungumza leo Dr. Slaa, lakini wengine ambao walizungumza jana na wengine watazungumza pengine kesho, kinabeba kila ambacho wengi wanakisema kwamba iko nia ovu ambayo watu walikuwa wameikusudia waione ndani ya kampeni hizi, nayo ni kuona kampeni zinasusiwa. Na mimi labda nieleze jambo moja. Katika sayansi ya siasa ya kawaida, unapokuwa unahitaji umma ukuunge mkono, njia utakayoitumia kuupata ule umma ni chaguo la yule anayotafuta ule umma. Sasa kwa chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi ambacho kwa kweli kimeshaahidi kutengeneza ustawi wa maisha ya watu, kinatengeneza reli, kinaimarisha mifumo ya anga, kinaimarisha ulinzi na usalama, kinatengeneza maisha kila mtu. Sasa chama kinachofanya mambo makubwa kama hayo, hivi kinawezaje kushindwa kuwa na uwezo angalau hata wa kumpa rifti mwanachama wake ambaye anaelekea kwenye mkutano? Hivi inaingia hata akilini? Yaani kwamba chama kikubwa ambacho kimefikia ustawi wa kufanya mambo makubwa kiwe kinashindwa hata kumkuta mtu anaelekea kwenye eneo la mkutano kikamwambia bana, sasa tunakupa rifti. Sasa hii hoja pia inayozungumzwa na watu kwamba watu wanasombwa, inayozungumza watu wanaletwa kwenye mabasi ni hoja mufilisi, kwa sababu hoja na kusomba watu au watu kupewa magari si jambo ambalo ni ovu katika siasa, kwamba chama kwa sababu kina uwezo, chama kimefikia ustawi mkubwa, chama kina msuli wa kiuchumi, chama kinajali wanachama wake na watu wake. Kwa hiyo kama kuna njia yeyote ambayo kinaweza kuwezesha watu wake kufika katika eneo la mkutano kwa urahisi, ni njia ambayo dunia nzima tunaona vyama vikifanya hivyo. Kwa hiyo ukisikia mtu bana wanajaa eti kwa sababu wanasombwa, na mwingine nimemuona akieleza kwamba na ile mikutano pale wanaweka na vyuma, kwa hiyo ili mtu akishaingia asitoke. Unaona ni hoja ambazo kiukweli zinakosa uweledi na ufanisi wa aina fulani, kwa sababu tunafahamu sote kwamba vile vyuma huwekwa kwenye mikutano ya chama cha siasa kwa lengo ya kuleta ustawi mzuri wa watu, lakini kwa lengo ya kuzuia vitisho vya kiusalama. Lakini si vyuma vinawekwa kwa ajili ya kufanya watu wanaoingia kwenye vile viwanja wasitoke. Kwa hiyo nimeisikia pia hoja namna hiyo, mtu akisema kwamba vile vyuma ni lengo watu wanaoingia mule wasitoke, lakini haya yote yanaonyesha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amewashangaza na amepiga, wanasema wataalamu, amewapiga kwenye mshono. Kwa hiyo kinachoendelea sasa ni hoja babaifu na pengine hoja za matusi na pengine vijembe vya namna hiyo, lakini pengine kuendelea kupika uongo kama ambavyo tumemsikia mmoja huyu anayesema kwamba ilani haifafanui itafanyaje, ilani haielezi kitu kitatokeaje, wakati hapa ushahidi unaonyesha kila kipengele kilichoelezwa ndani ya ilani hii kimefafanuliwa kwamba CCM itafanyaje katika kuleta maji, CCM itafanyaje katika kuboresha mifumo ya ustawishaji wa jamii, itafanyaje katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya, itafanyaje katika kuimarisha nishati. Haya yote yameelezwa ndani ya ilani hii. Kwa hiyo unaweza ukaona ndugu wa Tanzania kwamba wakati kampeni hizi zinaendelea, ni kama kuna watu wamekata tamaa mapema, lakini ni kama liko kundi linatafuta vitu ambavyo havimo ndani ya ilani na havisadikiki katika akili ya kawaida, lakini wanajaribu kuwaaminisha watu kwamba vitu hivyo vimo. Kwa hiyo sisi tunachokiona siku sita hizi za kampeni zimekuwa ni siku sita za mafanikio makubwa. Ni kampeni ambazo ukitathmini mvuto wa mgombea urais umekuwa mkubwa kuliko ilivyo wengi walivyodhania, lakini hata wingi wa watu unaojitokeza ndani ya mikutano hiyo ni dalili ya kukubalika. Mtu anayekubalika, moja ya kipimo ni kwamba unapokwenda kwenye mikutano lazima watu waje kukusikiliza. Sasa unakwenda kwenye mkutano, wanakuja watu 100,000, watu 200,000, 500,000, alafu anatokea mtu anasema kwamba hao wameletwa, hao sio kwamba wanamkubali, wanazungushwa. Hivi unaweza ukazunguka na gari lililobeba watu 100,000? Nimemsikia hata nani, nadhani mwanaharakati mmoja akisema watu wanazunguka nao. Ni kitu ambacho hakiingia katika akili.
Watu utazunguka na watu Morogoro, uzunguke na watu waje Dodoma, watu walikuwa Dar es Salaam, watu hao hao tunawaona wako Shinyanga kwa mgombea mwenza, watu hao hao tutawaona, tunaona kule Songwe. Sasa unaweza ukaona kwamba kuna hali fulani ya watu wamefedheheka na kama wamevunjika moyo kutokana na kasi hii kubwa, lakini na namna ambavyo kampeni za mara hii Dr. Samia amezipanga na anaziendesha kwa usasa wa hali ya juu. Kwa hiyo wanababaika na kuanza kukejeli na kupotosha watu. Na sisi tunadhani kwamba huu ni mwanzo. Kadiri muda unavyokwenda, kila Mtanzania ataendelea kujionea kile kinachotokea katika viwanja vya kampeni. Na kwa kweli hizi ni kampeni zinazojibu na ambazo zimebeba ahadi ya ustawi wa maisha ya watu. Na ukisoma katika ilani yetu hii ambayo mmoja naona hajaisoma, Dr. Slaa anadanganya watu kwamba ameisoma, lakini ukisoma ndani ya ilani yetu hii unaona ahadi kubwa ya ilani hii iliyobebwa hapa ni ustawi, ni kuimarisha maisha ya watu na ukuzaji wa uchumi. Hiki ndicho kinachobeba hapa. Watu wamestawisha maisha, lakini uchumi umekuwa. Na kwa kweli hii ndiyo ilani ambayo inakwenda kulisukuma taifa wakati tunaenda kutekeleza dira ya taifa 2050 ya kulifanya taifa letu liwe taifa lenye uchumi unaopindukia dola trilioni 1 za Kimarekani. Na wote mnafahamu maana ya dola trilioni 1. Sasa kama ilani ingekuwa ni peche peche, huwezi kuwa na dira yenye nguvu kiasi hicho. Na kwa kweli sisi tunaamini kwamba sera zilizoko ndani ya ilani hii ndizo hizo ambazo zinaendelea kuvutia walio wengi, na kwa kweli wajiandae. Na sisi kila wakati ambapo wataleta hoja tumejipanga kwamba tutakuwa tunawajibu kabla hata hakujapambazuka, kwa sababu ilani ipo na hakuna hoja ambayo inaletwa ambayo haina majibu. Na kile kinachoelezwa hawazungumzi kuhusu ufisadi. Ukisoma ilani hii imeeleza kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi, imo humo ndani ya kurasa 32. Alafu mtu anasema kwamba hatujasikia hoja ya ufisadi na nini. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni hila. Kwa hiyo tutakuwa tunawaeleza ukweli wa Tanzania kadiri ambavyo pia wao pia wanajaribu kutaka kuwapotosha na kuficha hakika ya mambo ilivyo.